Habari za asubuhi, bila shaka tumeamka salama. Leo nilikuwa natafakari kitu kimoja, na mara nyingi tumekuwa tunajifariji, si tunajifariji, of course tunaamini, hiyo ni imani kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, jambo langu litafanikiwa tu, Mungu yupo. Ni kweli, ni kweli kabisa. Yaani kila mtu anapoamka anachokiwaza cha kwanza anamwaza Mungu, kwa sababu Mungu yupo, Mungu ndiye anayetusaidia, Mungu ndiye anayetupa uhai, Mungu ndiye anayetupa kila kitu. Lakini wewe unaposema kwamba nasubiri wakati wa Mungu kwa sababu wakati wa Mungu ni sahihi, ukiwa unafanya nini? Yaani swala langu mimi ndio liko hapo kwamba wakati wewe unausubiri wakati wa Mungu, hapo katikati unakuwa unafanya nini? Kwa sababu mimi ninachoamini hakunaga haki bila wajibu. Hata Mungu naye anatusaidia akituona tunapambana. Hata Mungu naye anatusaidia akiona yale maono ambayo tunayaota tunayafanyia kazi, hata kama ni kwa udogo. Lakini huwezi ukakaa eti umerelax unasubiria wakati wa Mungu. Utausubiria wakati wa Mungu mpaka unaondoka na tunakuzika na ndoto yako. Anza sasa. Kile unachokiamini anza sasa, fanya hata kama unakosea, hata kama unafanya kwa udogo, vyovyote vile unavyofanya, lakini wewe unafanya. Wakati huo sasa ndo unasema mimi namsubiri Mungu kwa sababu najua Mungu wakati wake ukifika nitabarikiwa tu. Mungu wakati wake ukifika neema itanikuta tu kwa sababu niko kazini. Tunasema hata ukiwa unataka lift, huwezi kuomba lift umekaa nyumbani. Lift lazima ikukute wapi? Barabarani. Kwa hiyo sogea barabarani upate lift uende. Kwa hiyo na Mungu ni hivyo hivyo. Mungu anakuja kututoa pale ambapo anasema kweli, huyu mwanangu amefanya kazi, ana jitihada, anajituma. Lakini usiseme mimi nasubiri wakati wa Mungu bwana, lakini hujishughulishi. Yaani umerelax, unajionea huruma. Wewe kazi yako ni kuwashangaa tu watu. Jamani, watu wanadamka asubuhi asubuhi, wanadamka asubuhi asubuhi. Wana vitu ambavyo wanavipigania, wana vitu ambavyo wanavipambania, sorry. Wanamwamini Mungu lakini wanamwamini Mungu akiwa kwenye jitihada, au wamwamini Mungu akiwa wamekaa. Kwa hiyo Mungu yupo, anatupenda sana na kila mtu atambariki, lakini tusimpe mzigo. Tusimpe mzigo wa kusubiri baraka zake tukiwa tumerelax. Tumpe mzigo wa kutubariki tukiwa tunafanya kazi, mpaka yeye mwenyewe aseme kwamba kweli mwanangu huyu anajituma sana, sasa umefika wakati wa kumbariki. Lakini wakati huo pia tunajifunza kushukuru. Wakati mwingine wengine tunalalamika, tunasema mbona mimi Mungu kama hanioni? Hapana, unatoka kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu hakupi unachokitaka wewe. Mungu anakupa kile anachoona wewe unastahili. Kwa Mungu hatupi tunachokitaka, anatupa kinachotustahili kwa sababu anajua pengine akikubariki zaidi utakuwaje, au pengine akikuweka hapo katikati utakuwaje, pengine anakunyima kwa wakati utakuwaje. Kwa hiyo Mungu yeye kazi yake ni kuangalia namna ambavyo sisi tunawajibika, namna ambavyo sisi tunamuomba, namna ambavyo hata sisi tunatimiza wajibu kwake, kwa sababu tukumbuke pia na yeye kuna vitu anavihitaji kutoka kwetu sisi. Kwa namna ambavyo tunafanya, Mungu anaona kweli kabisa kwamba huyu ni wajibu wangu kabisa kumpa haki yake. Kwa hiyo usichoke, endelea kupambana, wakati wa Mungu upo, usubiri ukiwa katikati ya uwajibikaji. Mungu awabariki sana.